MWANSASU Israel, diwani kwa awamu ya pili sasa kwa kata ya Kikuyu Kaskazini. Kinachosumbua sana watu ni uelewa. Sasa kama wanasema wao pale ni eneo la wazi, lakini wanakaa pale, kama wanatambua kwa eneo la wazi, mimi sijaelewa. Mimi nikafikiri mimi ni makazi, wanaotamka wao ni eneo la wazi ni wao. Nilichokifanya mimi, kuna maeneo mengine yanavamiwa. Sasa katika kuvamiwa, kama mnavyoona hapa kushoto kwangu pale nje, ni eneo la wazi. Niliwaita serikali hapa, nikasema tufike mahali tuyatambue maeneo ya wazi. Sijasema tutambue watu walipo. Sasa kama wao Kisimandoo wanasema ni eneo la wazi, wanajua, wanithibitishie. Kilichotokea ambacho watu huelewa wao ni hivi. Kuna wao wanamuita ni chifu. Huyo chifu anatokea Kikuyu Kusini. Anaitwa Chifu Mazengo. Ndio akawa anatembea na hizo barua kusema ile eneo ni eneo la nini, anataka watu kuwasaidia wapimiwe. Sasa mimi najiuliza sana, hao watu hawasaidie kuwapimia, ile ni eneo la wazi. Wao ndio wanitamkia mimi, sijajua. Kwa Mazengo akaenda siku kwa mkuu wa wilaya, akaenda jiji pale bila kushirikiana, lakini kumbe nia yake anataka yeye wajenge eneo la kumbukumbu au kama ofisi ya machifu wa Dodoma. Kwa ndio yeye akapendekeza kana kwamba anapenda eneo la Kisimandoo. Hiyo habari sasa ndio jana tumeikuta kule jiji na barua ipo, waandishi mkitaka mwende mfuatilie. Kitu ambacho mimi napenda sana ushirikiano. Habari za kukurupuka, maana ni kukurupuka. Hao wananchi mpaka wanakuiteni waandishi wa habari kwa lipi? Kama wao wanajua ni eneo la wazi wanasema, lakini sikumuita mtu yoyote kusema aje Kisimandoo. Nilisema eneo la wazi. Sasa sijui kama mnaelewa waandishi wa habari. Pale si kuna watu. Sasa eneo la wazi liko wapi? Kama wao wana uhakika hawajapimiwa, wangenishirikisha. Waliunda mpaka kamati. Kamati inaundwa kwenye mgogoro. Lakini hapa Dodoma mimi hapa eneo sijaona eneo la mgogoro. Na mimi hao watu wa Kisimandoo hawajakaa na mimi kusema pengine bwana hapa tuthibitishiwe au tuhakikiwe. Sijaambiwa na hakuna nilichoshindwa mimi. Lakini kuna watu wengine wanajiingiza kujipendekeza. Unajua sasa hivi tunaingia kwenye siasa. Tunaingia kwenye chaguzi. Wengine wanataka hizo nafasi, wengine wanataka nafasi zetu hizo. Lakini mimi sitajali sana, lakini nitasimama na Mungu wangu na ukweli. Ile eneo kama wao sasa ndio nataka, ndio maana nikaenda na huyo bwana, twende jiji watuambie ukweli ulivyo. Huyo anajiita chifu ana shida zake, wala sio kusema alikuwa anachezea mechi. Matokeo yake anasema anataka machifu wajenge eneo hilo kwa ajili ya kumbukumbu. Je, ameitana na wenzake machifu? Na wengine nimejaribu kufuatilia, huyu chifu mwenyewe sio wa Dodoma, ni chifu wa wapi? Mvumi. Hapo wako wakina Bilinge, sijui kama amekaa nao. Bado mimi tulipokuwa pale jiji nilisema kama ni machifu, kwa nini msitoe nafasi ambayo tembo alizama? Ambaye tembo alipozama pale mngejaribu kusema tufanya. Nimesema mimi jana. Na bahati nzuri eneo tembo alipozama tumetenga milioni 50 kwa ajili ya kutengeneza vizuri. Kwani migogoro ambayo inaweza katoka bila kujielewa. Migogoro ikatoka kwa huyo anajiita chifu, anaileta huku kwangu. Kwanza yeye ni mkazi wa Kikuyu Kusini. Kikuyu Kusini hakuna eneo. Kwa nini aje huku kwetu? Alafu watu wanayapokea. Na kuna wengine wanajipendekeza tu waonekane wanasaidia, au ni wanawakwe zao au ili aonekane. Lakini mimi sina nia mbaya, sina shida na kiwanja, hata ukinitafuta mimi uchunguze mwende wapi, sina shida kwanza viwanja. Mimi viwanja ninavyo vya kutosha. Nipo ofisini mimi kwa nanunua viwanja nikipata kahela kangu. Hata hapa tulipo tunaongelea hapa kwangu, ninunua 300,000 tu. Kwa habari za kuchanganya, kuna wengine niwaelewa, lakini wengine waelewa ni mdogo. Kuna wengine humo wanajifanya wamesoma, lakini kusoma kuna changanya. Mimi nimesoma biashara, lakini kuna mwingine amesomea kilimo. Hakuna amesoma na masomo nini, anasoma labda masomo ya jumla. Kila mmoja amesomea hili, huyu amesomea hili. Lakini kuna vijana wengine ambao nilifikiri labda angeweza kasaidia, lakini wanataka sifa, waonekane wanajua, huko hawajui. Pale mgogoro haupo. Kinachotakiwa mimi sasa hivi sana sana ni kukaa. Na jana nilipoongea na nani huyu wa nini mkurugenzi, kwa mkurugenzi pale kwa mchumi, mtaalamu tuseme nini, amesema nimeomba, sorry, naomba ramani ya kata nzima ili tuelewe, na amesema nitaipata hiyo, nitaichukua kwa Mwailolo tupate hiyo ramani sasa ndio tujue. Ila mimi Kisimandoo nawashukuru kama wanakiri ni eneo la wazi, nashukuru. Mimi sikujua. Kwa ni wao wenyewe kujikanyaga. Na mimi naombeni sana wananchi wangu, watu wachache wasije wakatuchanganya, hasa vijana. Hawa vijana wengine utakuta hata nyumba hapa hana. Leo atatukorofisha sisi, kesho yuko Zanzibar, kesho kutwa kwa Mbeya. Kama mimi ni kijana wa Mbeya, lakini sasa niko Dodoma. Kuna wengine hata nyumba hawana, hata kiwa, lakini ndio wasemaji kweli kweli. Tete, lakini kesho utakuta yuko Songea, kesho kutwa utakuta yuko Mtwara, kesho kutwa utakuta yuko Kilimanjaro, yuko Kigoma. Nyie mmewachia matatizo ambayo hayana sababu.
Mimi sina tamaa yote. Wananchi nitawatumikia vile inavyotakiwa, lakini si nitakuwa mwongo. Na mimi nasema kwenye vyombo, kwenye uongo wasinichague. Ni bora nibaki na Mungu wangu, kwenye kusaidiana tusaidiane. Niko kwa ajili ya kuwasaidia wao, lakini si nitakuwa mtumwa ya wao wanavyotaka tu iwe. Hapana. Twende na msimamo. Nina imani na watu wengi tu wananipenda. Wengi tu wa kutosha. Lakini kuna kundi la watu wachache. Alafu mimi kwa nini nipendwe na wote? Hata watu wafupi wananunua viatu virefu bado wakimpinga Mungu. Nitakuwa mimi. Hata yale maziwa mgando. Kuna watu wanapenda sana maziwa, lakini kuna wadudu ambao wanaita bacteria, sio? Wanaozesha yale maziwa. Lakini watu wanapenda mtundu. Si mnajua waandishi habari? Wewe mwenyewe vipi? Upendi mtindo? Kwa sasa watu wakitaka mimi nipendwe na wote, maana nasema nimesema mfupi ananunua viatu virefu anampinga Mungu. Kuna watu wengine weusi wanataka weupe. Kuna wengine anaongeza hata maumbile, lakini bado anampinga, nitakuwa mimi. Lakini na watu ambao mimi wanaheshima, nina watu ambao wanajua mimi nafanya nini. Sijawahi kuona hata uitana kwenye mikao yetu watu wakazungumzia elimu. Hapa nilipo mimi napokuambia ni habari. Shule ya Kikuu Sekondari. Kikuu Sekondari hiyo. Mwezi jana Desemba nimepeleka kilo 100 za unga. Walimu wangu shule za msingi vivyo leo jana nimepeleka kilo 5 5. Wanafanya vizuri. Lakini kwenye hivyo hawapo, wao wanafikiria vitu tu vya kusema huyu diwani, wanitafute kwenye mabaya yangu. Lakini kuna watu wananielewa mimi nafanya kitu gani. Na sijapata watu wa kunisaidia. Wako watu wachache ambao ni wabaya kuliko. Kuna wengine hata kunisalimia inakuwa tabu. Sasa unisalimie inakusaidia nini? Unisalimie usinisalimie, mimi ndio mwanasiasa. Lakini wananchi wangu nitawatumikia vile inavyotakiwa. Na hapo Kisimandoo kwanza nipate ramani na wao wakili pengine kusema bwana hili eneo kweli hatujapimiwa. Mimi sijajua, najua watu wanaishi pale. Sasa ukiona hivi watu wanavyoongea, kumbe hawajapimiwa, kumbe ni eneo la wazi. Wakati mwingine wanaweza kujikuta wanajifukuzisha wenyewe. Kwa sababu mimi sikujua, lakini wakianza hivi chokochoko cha la, kumbe ni bora tungekuwa tunakuja na nitafuta mtu wao. Mimi hakuna niliposhinda, wakaunda mpaka kamati. Kamati inaundwa kwenye mgogoro. Sasa mgogoro uko wapi? Mimi niliomba, wakaniletea wataalamu, tutambue nafasi na sehemu ambazo ni za wazi. Sehemu ambazo ni za wazi. Pale pako wazi, si kuna watu. Kwa waandishi utakuta kuna vijana wengine sawa kwa kazi yenu hata wakiwaita ni wale ambao hatutaki mema na wananchi waelewe hivyo. Kuna watu ambao wanaweza kachanganya sehemu ambayo hatukujua wakaharibu wenyewe. Kwa hiyo nikaomba mimi wananchi wangu nawapenda sana, hao wachache hapana tuwabeze. Niko tayari kuwasaidia wananchi wangu. Na ile eneo kama ni la wazi waniambie. Wakili kana kwamba ni la wazi. Lakini wale walimtegemea sio anaitwa Balo nani huyo? Chifu. Kumbe alikuwa anataka wajenge kumbukumbu si ya nini ya machifu. Sio kwa alikuwa anawasaidia. Barua iko pale. Hata mkitaka nafasi siku moja na yeye mumuone Machumu pale. Atawasomea barua. Ameenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndo akawaita. Jamani machifu wanataka eneo. Narudia tena. Eneo lipo alipozama tembo. Eneo lipo alipozama tembo. Wangetumia nafasi hiyo. Na ukirudi sasa ukiuliza kama utakuwa kweli. Nadhani saa 10 leo nina kikao nao. Wajaribu kumuuliza amekaa na machifu wenzake. Kwa sababu kwa timu mjadiliana, mabalozi mnaitana, si ndio Wapemba? Sasa leo yeye amekuja kama sio kutaka viwanja kiujanja ujanja. Eneo la huku. Kwa nini asiseme Kikuyu Kusini? Kwa nini mpaka aje Kikuyu? Kuna vitu ambavyo vipo. Ingawa nasikia kwa mbali kuna shemeji yake alikuwa na eneo pale. Ni namna gani ya kutetea? Sasa wanasema si tumefanyaje? Naomba ipo siku nitamuita mimi pengine huyo afisa wetu wa jiji aje aisome hiyo barua ndio atajua la kumbe ni aibu. Msidandie tu watu watendaji wako watu nini kiongozi wao nipo. Kuna jambo pia mimi naiomba hata serikali yangu haiko makini sana. Kwa sababu tunayumba, hatuna misimamo. Mimi siwezi nikafanya kazi peke yangu. Mimi napotafuta lazima niwatumie serikali yangu ya mtaa. Jambo ni hili, siwezi kila kitu nikafanya mimi. Ndio maana rais ana nafasi yake, ana mawaziri wake, ana sababu. Na sisi madiwani kuna mbunge wetu, lakini na sisi tunamsaidia mbunge. Na sisi serikali za mitaa inatakiwa zitusaidie. Lakini nao utakuta wanaingia kwenye siasa. Kamati hiyo waliounda wanasema mimi naikala, sijaiona hata maana hiyo kamati. Na kamati kawaida mnapounda kamati, kama mahali kuna mgogoro, kamati ndio inafuatilia. Kama ni serikali itakaa pembeni, wenye eneo leo watakaa pembeni. Sasa ile kamati inakwenda ndio inaita kikao, tulioyapata ni haya. Nadhani mnanielewa. Lakini utakuta ni kamati hiyo hiyo na uongozi wa serikali hao wote wako jiji. Is it true? Kwa ni uelewa lakini. Sasa watu kwa sababu wameweka mbele sana siasa. Lakini nasema uongozi tungekuwa kama vile corona tulivyokuwa tunapimwa. Nyuzi joto ngapi si nenda kule una corona nenda. Tungepata viongozi wazuri. Ila lakini viongozi hizi tunapata mtu kelele akapiga kelele akasema uongo ni kiongozi. Lakini corona unapimwa. Sasa viongozi ambao tunawapata kwa kweli hapana, ni tatizo. Wakiongea sana sasa mimi wanaweza kaniwekea tu majungu hayo, lakini kuna watu wanaelewa. Sio kusema 20 15 ilikuwa rahisi, hapana. 20 sio rahisi, lakini kuna watu hata Mwingine anaweza hata asicheke. Hakuna mimi kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu kumjua adui. Kwa sababu hapo wao wanafikiri wanafanya vizuri, lakini mimi najua la, ala, ala, lakini wao waelewi, wanafikiri ni kulikomoa. Kumbe afadhali ukanyamaza ukaja kumfanyia unavyotaka wewe. Lakini kupiga kelele kwao kwa mimi kunanisaidia. Sasa nimeshaelewa nina watu wangapi ambao wanipendi. Nimeshajua.